Mheshimiwa Rais, ndugu yangu Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Gavana, familia ya rafiki yetu, maviongozi wa kanisa, wananchi wote, waombolezaji wote, Mwathani arogoshio, Hingo ciothe, tumekuja kuomboleza rafiki yetu na ndugu yetu ambaye ni sio Mkikuyu, sio Mkenya, ni mtu wa ulimwengu mzima. Hiyo ndio sababu tumekuja. Tumepoteza mtu ambaye amekuwa anaunganisha Kenya mzima. Mimi tulikutana na ndugu yangu hapa miaka mingi iliyopita. Wakati hiyo alikuwa na studio kule Luthuli Avenue, Nairobi. Na hapo kulikuwa iko mahali watu wanakutana jioni inaitwa Hole in the Wall. Hapo ndio tulikutana na yeye. Na tukaanza kuwa marafiki tangu wakati ile. Alafu vile vile walikuwa wanalewana sana na mwanamuziki mwingine kutoka upande ile ya Tanzania, Nyanza, alikuwa anaitwa Dio Misiani, ambaye alikuwa anacheza ile muziki ya benga. Kwa hivyo tumejuana naye Kamaru kwa muda mrefu sana. Mara nyingine mimi nilikuja hapa wakati mimi nikawa waziri wa barabara na ujenzi. Nilikuwa nakagua mabarabara hapa ambazo zilikuwa zimeharibika sana. Wakati ile nilipata kama mabarabara 45% ilikuwa imetatuka. Zilikuwa ni kama injili njia inaenda kwa Mungu. Mnajua kwa Biblia barabara mbaya ndio inaenda wapi? Ukichukua ile lami unajua anaenda kwa moto, sio? Sasa mimi tukatembea na yeye, nilikuja hapa na mama Mumbi Ngaru na Kansla Kamau ako pale. Tukatembea, akanionyesha barabara zingine ambazo zilikuwa iko mbaya hapa, kuna zingine tulitengeneza. Alafu wakati mwingine nimekuja sasa hapa kama waziri mkuu. Natembea, nilikwenda kufungua factory ya chai pale juu. Baadaye tukakuja hapo, nafikiri ilikuwa Sabasaba. Kawa kuna mkutano pale, watu walikuwa wengi sana. Yeye alikuja pale akanipatia kofia kama hii ambayo iko hapo. Na tena alikuwa na gita yake. Na mimi nikamwalika acheze, achemshe kiwanja. Na yeye akasimama kucheza. Ile wimbo aliimba, Kamau yuko wapi? Kamau yuko wapi? Njoo hapa. Ile wimbo.
Twathiaga tũkenete, rũgendo rwitũ rwarĩ rwega, tũgĩthiĩ na tũgĩcoka, rũgendo rwitũ.
Sasa naona hiyo kiwanja ilichemka mara moja. Wakati hiyo Kamaru alicheza hiyo. Baadaye wakati ambaye sisi tulikuwa tunajaribu sana kuhifadhi mazingira kule Mau Forest, wakati hiyo kulikuwa na kelele mingi sana. Yeye alikuja kunitembelea kwa ofisi yangu ya waziri mkuu Nairobi.
Alikuja akaletea mimi gumboots. Akaniambia, hii gumboots wewe unavaa saa ile unaenda Mau, wewe na Wangari Maathai. Na siku ile ambayo tulienda kuanza kupanda miti kule Mau Forest, tukiwa na balozi wa Marekani Bwana Ranneberger, tulikuwa na yeye vile vile na Wangari Maathai. Kwa sababu nasema huyu ni Mkenya. Tunakwenda kupanda miti huko Mau, na yeye anatoka hapa hapa Kigumo, anakuja ananunulia mimi gumboot, kuonyesha ya kwamba uhifadhi mazingira ni kitu muhimu kabisa katika taifa letu. Yeye amefundisha watu mambo mengi zaidi. Nyimbo zake zilikuwa zingine za ukombozi, zingine za mapenzi. Sio? Ile ya JM ilitetemesha nchi wakati ile. Na mapenzi mengi zaidi. Yeye alikuwa anafundisha watu upendo. Sasa wakati huu Kenya hii tunaona mambo vioja. Vioja vinafanyika. Naona wasichana wadogo wadogo wanapigwa, wanauawa. Kamaru angependa kitu kama hiyo. Msichana unapiga ya nini? Unaua ya nini? Msichana mwingine anafungwa, anafunga mkono yake, mfuna mdomo yake na kata shingo. Mwingine ako na mimba, mjamzito. Nadunga kisu mpaka mtoto yule malaika ndani ya tumbo ya mama yake unaua. Sio ni unyama? Sio ni unyama? Haya ni maneno ambaye Kamaru alikuwa anafundisha sisi, hatutaki mambo kama haya. Hiyo ni shetani. Wale ambao wanashika wasichana wadogo wanaoa ni shetani. Na shetani, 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 shetani atashindwa. Ingine ni vifo ya barabara. Juzi tunapoteza watu 55 kwa barabara. Wiki jana tulikuwa watu 12 wanakufa kwa barabara. Haya ni maneno ambayo zinaweza kuzuiliwa. Kwa hivyo, kwa wakati tunakumbuka na tunasindikiza ndugu yetu, tunalaani wale ambaye wanafanya vitendo ambaye inasababisha vifo ya Wakenya wengi kama hiyo. Hatutaki kuona kama iko namna hiyo. Sasa mimi tumeamua, mimi na ndugu yangu, hata wakati imefika ya sisi kuunganisha Wakenya wawe kama kitu kimoja. Umoja ya Wakenya ndio ilifukuza mbeberu. Mbeberu akaogopa. Manake mbeberu alikuwa ametangaza hali ya hatari. Mwafrika alikuwa anaitwa Bloody African. Ukienda kwa hoteli nyingine inaandika ati African and dogs not allowed here. Hiyo ni hali ya mudhungu. Viongozi walishikwa wakawekwa ndani. Sasa ilikuwa ukiwezi kutaji jina, kama mfano jina ya Kenyatta ukitaji namna hii ndani, Ngwe ndani. Waafrika walikuwa wachache katika bunge. Wakati hiyo tulikuwa na wabunge 8 peke yake, 14 wakati hiyo. Na wakati hiyo watu waliuawa kule Lari Masaka. Wengine waliuawa kule Hola. Wakati motion ililetwa kwa bunge na Tom Mboya, Jaramogi alisimama kwa bunge na akasema, Mr. Speaker, in the heart of hearts of the African people, Jomo Kenyatta and all those who were detained with him were and are the true leaders. And their continued detention by the colonial government offends the consciousness of our people. Jeremiah Nyaga ambaye alikuwa pale anasema ungesikia sindano ikianguka. Sasa Waafrika wengine waliogopa.
Kiano alisema ati those people were leaders at that time, but they were not elected. We are the ones who are elected, therefore we are the leaders. Jaramogi akasema tuende Fort Hall tuulize wananchi. Akaogopa. Watu wa Kokolo wakasema Jaramogi alisema ukweli. Mombasa, Kisumu, Nakuru, kukaanza Uhuru na Kenyatta, Uhuru na Kenyatta. Kenyatta aliwachiliwa huru kwa sababu ya umoja ya Wakenya wote. Hiyo ndio sababu tulipata uhuru. Sasa baadaye hii gari ya Kenya iliwacha reli ikaenda kando. Ukabila ikaanza kuzidi zaidi. Huyo ni Mkikuyu, huyo ni Mjaluo, Mkalenjin, Mkamba. Kenya haiwezi kuendelea mbele na mambo kama haya. Hiyo ndio sababu tunasema wale waanzilishi wa taifa letu walisema wanataka Kenya iwe nchi ambaye kuna raha na ustawi. Plenty be found within our borders. Kwa Biblia hiyo ndio Canaan. Hiyo ndio Canaan. Sasa nikamwambia ndugu yangu, tulikuwa tunaambia watu wetu tunaenda Canaan. Lakini tulipofika kwa mto Jordan tukapata mamba pale. Sasa tukasema tujenge madaraja ya kuvukisha watu tukuingia wapi? Na tulisema hii sasa Canaan tunaingia sio wananasa peke yake, ana Jubilee na NASA pamoja. Na ndugu yangu akakubali. Nikamwambia basi twende mbele ya Wakenya tushikane mkono. Akaleta yake na nikaleta yangu. Hiyo ndio handshake ya kuunganisha Wakenya. Sio mambo ya 2022, hiyo itakuja na itapita. Hii ni Kenya milele na milele. Tunaomba Mola aweke ndugu yetu pale pema peponi. Asanteni sana.